Masia Bwana, viumbe vyote vinakutukuza. Ni wewe Masia, viumbe vyote vinakuinamia. We Masia, Bwana, Bwana, wewe Masia. Nataka tuingie kitabu cha Waebrania. Waebrania 11. Tuko Waebrania 11. Sijui ujumbe huu utapatia kichwa gani, lakini niko Waebrania 11 na mstari wa 6. Waebrania 11 na mstari wa 6. Amen. Bwana Yesu atukuzwe. Nataka msomaji mzuri anisomee Waebrania 11 na mstari wa 6.
Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba hawapa thawabu wale wamtafutao.
Rudia tena, mtu wa Mungu aliye hai.
Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Patie mtu mwenye Biblia ya Kisungu vile vile anisomee mstari wa Kisungu.
And without faith it's impossible to please him. For whoever would draw near to God must believe that he exists and that he rewards those who seek him.
Anasema, but without faith it is impossible to please God. Bwana Yesu apewe sifa. Sijui ningeweza kuelezea neno hili namna gani ili mtu aweze kuelewa. Maana inaposema kwamba without faith it is impossible to please God, hilo neno inaweza ikajumulisha watu wangapi? Wawili, mtu wa Mungu aliye hai. Na mtu wa kwanza ambaye Bible inamjumulisha mahali pale, ambaye hawezi kumpendeza mtu Mungu, mtu ambaye Mungu ana furaha na yeye. Haleluya. Mtu ambaye chochote anafanya Mungu akipokea. Mtu wa kwanza ni mtu ambaye inaposema it is impossible to please God without faith, ina maana labda ni mtu ambaye hajawahi ingia kwenye hiyo imani. Number one, haleluya. Hajawahi ingia kwenye hiyo imani na Mungu wa mbinguni, lakini labda anafanya mambo yale ambayo watu wa imani wanafanya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Anaposema kwamba bila imani haiwezekani kumpendeza Mungu, maana najaribu kuelezea siku ya leo ndio uweze kuelewa mtu wa Mungu aliye hai. Ndiyo ujue katika ulimwengu wa sasa kuna watu wengi ambao Mungu akiwa juu mbinguni apendezwi na wao, licha wana majina, licha wanakaa kanisani, licha wao wanajitanisha na Wakristo. Maana kujiita Mkristo haimaanishi kwamba umeingia kwenye imani, ya kwamba unatoa sadaka nzuri, ya kwamba unatoa fungu la kumi bila kukatizia. Haiwezi kukufanya kuwa mtu mwenye imani. Haleluya. Kwa hivyo namba 1 ni mtu ambaye aliyekwisha kuingia kwenye imani hii moja ambayo ni imani takatifu, imani ya Kikristo. Maana Biblia inapoongea kuhusu imani na Mungu, Nini? Nimeshawafundisha sana kuhusu imani ni nini, na nikawaambia imani ni kuwa na uhakika na Mungu, na nikasema imani ziko aina nyingi sana hapa chini ya jua. Kuna imani za madhehebu, kuna imani za asili zile ambazo zinatumiwa na waganga na wachawi na washirikina, lakini kuna imani moja ambayo Biblia inaita imani takatifu, nayo ni imani ya Kikristo. Sema haleluya. Na ndiyo ambayo Yuda, kuna mahali Yuda ameongea habari yake, anasema nilipotamani niwaandikie kuhusu jinsi ya kuupigania wokovu, anasema niliona imenilazimu niwaandikie kwanza kuhusu imani na jinsi ya kupigania ile imani ambayo tulipokea kwa Bwana Yesu Kristo. Anasema ni imani ambayo inapeanwa na Mungu, na Mungu anapatia tu wale watu ambao ni watakatifu. Haleluya. Kumaanisha mtu yeyote ambaye anapokea imani hii ni lazima awe mtakatifu, maana ni imani takatifu. Ina maana imani zingine chini ya jua sio imani takatifu. Imani yoyote ambayo haiendanishi na Yesu Kristo sio imani takatifu. Kuna imani ya Kiislamu, haleluya. Kuna imani ya Kikatoliki, kuna imani ambayo ni ya Mafrimaso, kuna imani ambayo ni ya kichawi, kuna imani ambayo ni ya kutumia mitidawa. Lakini Bible inasema hizo imani zote ambazo zimetajwa, hakuna mahali Biblia inashinda imani takatifu. Lakini imani hii inayokuhubiria ya Bwana Yesu Kristo, Bible inaita imani iliyo takatifu na ambayo inapeanwa na Mungu aliye juu mbinguni, na anapea tu only those who are holy. Praise the Lord. Sasa Bible inaposema kwamba it is impossible for a man, for a woman, hallelujah, for any person to please God without this faith. Impossible. Meaning kwamba kuna watu ambao bado hawajaingia kwenye imani. Na mtu wa pili ni mtu ambaye ameshaingia kwenye imani na tena ameiacha imani. Hata huyo hampendezi Mungu, sema haleluya. Kuna mtu hampendezi Mungu wa kwanza ambaye hampendezi Mungu ni mtu ambaye bado amesikia habari ya imani hii lakini amekataa kuingia kwa imani. Na kuna mtu wa pili ambaye amesikia habari za imani na amekubali kuingia kwa imani, lakini ameendelea endelea kidogo, anafikia mahali anaiacha ile imani ya Bwana Yesu Kristo, ananyonywa na zile imani ambazo ziko hapa chini ya jua. Na hiyo ndio state ya ulimwengu siku ya leo. Na mtu wa tatu ni mtu ambaye anaonekana akiendelea katika imani. Kwa hivyo leo naongelea kuhusu imani ya kuendelea. Sema imani ya kuendelea. Amen. Imani ya kukasia. Na ndio maana Yesu anasema, anaposema kwamba atakaye amini mpaka wapi? Haleluya. Ina maana Mungu hata kama anaangalia mwanzo wa kuamini kwako, vile vile Mungu anaangalia na mwisho wa kuamini kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Anaangalia unaendeleaje kwenye imani. Anaangalia unamaliziaje kwenye imani. Anaangalia mambo yako, anaangalia vile unafanya, kama unafanya kulingana na imani. Tuelewane watu wa Mungu aliye hai. Kitabu cha Waebrania kinaongelea kuhusu mashujaa wa imani. Lakini sasa hivi yaleta habari za mashujaa wa imani. Taniongelelee kuhusu imani hii, kuendelea katika imani. Imani hii Yesu ambaye alisema kwamba ukiwa naye wewe ni kama mtawala, ukiwa naye wewe ni mfalme, ukiwa nawe kila kitu ambacho kiko hapa chini ya jua lazima kiinamie. Na ndio mahali pengine Paulo anasema ninamuomba Mungu aliye juu mbinguni ili asaidie ulimwengu wote mzima uje katika imani hii ambayo ni ya Bwana Yesu Kristo. Haleluya. Lazima ujue the word Christian ilitokana na imani. Watu ambao wanamwamini Yesu wa mbinguni kwa 100%. Haleluya. Na nimekuwa nikiambia Wakristo ya kwamba kama kweli umekubali kuingia kwenye imani, lazima uingie kwenye imani na miguu yote na mwili wako wote na kichwa na kichwa, mtu wa Mungu, ndio uweze Mungu aliye juu mbinguni. Haleluya. Biblia imesema pasipo imani haiwezekani. Haleluya. Haiwezekani. Pasipo imani haiwezekani kwa mwanaume yeyote na kwa mwanamke yeyote akampendeza Mungu aliye juu mbinguni. Without faith. Sema without faith. Na najua nimekuambia kwamba ninapoongea kuhusu imani, siongelelei kuhusu zile imani ambazo ziko hapa chini ya jua. Nimesha kuonyesha vizuri kwamba imani hizo zote hazijahesabiwa na Biblia kwamba ni imani takatifu. Mimi kwamba unaweza ukaamua kuwa Muislamu, lakini ujue kwamba ukiwa ndani ya Uislamu au uko ndani ya imani takatifu. Sema amen. Ni vile wahubiri wameogopa kusema, lakini ukweli watu wa Mungu, lazima nifundishe kile nimekula mimi. Lazima nifundishe kile ambacho najua. Lazima nifundishe kile ambacho akibadiliki, ambacho kimeandikwa ni kwamba kwenye Biblia. Hakuna mahali Biblia imejumlisha imani ya Kiislamu kwamba iwe ni imani takatifu. Maana imani peke yake takatifu ni imani ya Kristo. Ukiwa shuleni kule mashuleni ulikuwa unasomea, uliona kulikuwa na grupu aina ngapi? Kulikuwa na grupu aina mbili. Kulikuwa na grupu ambayo ni ya Protestants na kulikuwa na imani ya Katoliki. Kumaanisha kwamba hapo imani ni tofauti. Amen. Praise the Lord. Na hata hivyo kuna imani ya kimadhehebu. Mimi kwamba kila mtu anaweza akaanza imani yake kando kando. Kila mtu anaweza akaanza dini yake, iwe ni ya kutoa miguu. Mahali ambapo ukiingia unatoa miguu yako unasema hapa Mungu yuko hapa. Unaweza ukaanza imani ya namna hiyo. Unaweza hata ukaanza imani ya wanawake wakiingia ndani ya kanisa wanaingia na vitambaa kwenye vichwa vyao. Lakini kuingia na vitambaa kanisani haikufanyi kuwa kwamba umeingia kwenye imani ya Bwana Yesu Kristo. Maana hiyo ni imani ambayo iko chini ya imani inayozungumzia siku ya leo. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Imani ya madhehebu ni imani inayotegemea mapokeo. Haleluya. Inategemea mapokeo, mapokeo ya wanadamu, mapokeo ya wazee. Na ndio maana wengine wakikosa imani hii wamesoma mstari mmoja kwenye Biblia na wakasoma mahali ambapo Mungu anamwambia Musa, mahali hapo Musa umesimama ni patakatifu. Anaambiwa Musa toa viatu. Na hao watu kwa sababu wanafikiria kwamba kuna ndani ya imani, wanatoa viatu vyao, wanaabudu Mungu bila viatu, bila kujua kwamba Mungu haangalii maumbile, haangalii mwili wako, anaangalia moyo wako. Imani hii inakaa katika sehemu ya moyo, haikaangi ndani ya mwili, inakaa ndani ya moyo na inakaa kwenye kinywa cha mwanadamu. Sema amen. Imani takatifu inakaa ndani katika sehemu kuu ngapi? Sehemu ya kwanza inaokaa ni ndani ya moyo. Maana Biblia inasema kwa moyo mtu anaamini. Hebu nisomee huo mstari wa Warumi 8 na mstari. Soma Warumi 10 na mstari ule ambao ni wa 9 na wa 10. Na usome kwa nguvu.
Warumi 9
Taniende pole pole leo nifundishe.
mstari wa 10 na
Inasemaje? Warumi 10 mstari wa 9 na 10 na 11 hapo hapo nakwambia.
kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako
Kwa sababu ukimkiri Yesu na kinywa chako ya kuwa yeye ni Bwana, na urudi uamini moyoni mwako
ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu,
ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka.
utaokoka.
Endelea.
Kwa maana kwa moyo
Maana kwa moyo wa mtu, mtu anaamini hata anahesabiwa haki.
mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri
Na Biblia inasema na kupitia kwa kinywa mtu anakiri anapata wokovu.
hata kupata wokovu. Amen.
Sema haleluya.
Haleluya.
Hiyo ni neno inasema namna hiyo hapo chini, basi na nimalizia.
Kwa maana andiko lanena, kila mwaminie
Maana andiko linasema kila mwaminie Bwana Yesu atatayarika.
hata tayarika.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hebu nione wanaume na wanawake ambao wamemwamini Yesu Kristo kwenye mkutano wa siku ya leo. Biblia inasema ya kwamba kwa kinywa, sema kwa kinywa. Anasema kwa kinywa mtu anaamini. Anaamini nini? Anaamini habari za huyo ambaye ni mwenye imani. Na ndiyo mwenye imani yetu ni Bwana Yesu Kristo, Bwana wa Mungu aliye hai. Ina maana tulisema chanzo cha imani ni kusikia jambo la kwanza, na kusikia kunaotokana tu na neno la Kristo Yesu. Haleluya. Na Biblia inasema ni kwa baada ya Kusikia, unaamini na moyo, na ukishaamini na moyo ya kuwa Yesu ni Bwana, ya kuwa Yesu ni Mungu wa kweli, ya kwamba Yesu ni Mwokozi wa maisha yako, ya kwamba ni Yesu atakaye kuokoa na ghadhabu ya Mungu itakayokuja, bali nasema unarudi tena unakiri hiyo imani na kinywa chako. Kukiri na imani na kinywa ina maana ni kila siku, ni kila siku unaambia watu nimeokoka, leo nimeokoka, jioni nimeokoka, asubuhi nimeokoka, mwaka ukianza nimeokoka, na hata mwaka ukiisha, haleluya, unasema nimeokoka. Na hiyo ndio Biblia inasema ya kwamba sehemu pekee inayokaa hii imani ni moyoni na kinywani.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Nataka kuonyesha kwanza kuhusu imani gani ambayo Mungu amesema kwamba bila hiyo imani haipendezi Mungu. Utakao upendeze wanaume, upendeze watu, ama ni mpendeze Mungu? Maana Mungu amesema huo ndio moyo wa Mungu. Tunaongea leo hii. Tunaongea kuhusu moyo wa Mungu mahali unakaa. Maana Mungu anasema pasipo hii imani haitawezekana. Amen.
Amen.
Halo.
Hello.
Pasipo nini mtu wa Mungu aliye hai? Pasipo hii imani, Mungu anasema haiwezekani impendeze. Mimi kwamba unaweza toa gari yako useme nimetoa hii gari ifanye kazi kwenye ministry, lakini hiyo haipendezi Mungu usipoifanya ukiwa umeingia kwenye imani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaweza ukatoa mwili wako, unaweza ukatoa na watoto, unaweza ukatoa uwanja, unasema nimepeana uwanja huu ili kanisa liabudiane mahali hapo. Usiku ukiitoa ukiwa hauko ndani ya imani, haiwezekani ikampendeza Mungu aliye juu mbinguni. Sema amen.
Amen.
Na kuonyesha ni imani gani ambayo Mungu anasema kwamba pasipo hiyo imani haiwezekani ikampendeza. Tumeona chanzo cha hiyo imani ni kusikia. Na unajua imani hiyo, mtu wa Mungu, kuna kipindi Mungu ali practice kwa watu wake kwa imani. Siku za zamani zile kuna watu ambao walitembelea hiyo imani kwa kifuli tu, lakini tu wakimfuata Mungu tu kwa kupapasa papasa, lakini wakiwa ndani ya imani. Na ndio maana mtu wa kwanza wa kutajwa kwenye imani anaitwa ni Abrahamu. Lakini ukiangalia utaona kwamba Abili ni kama ndiye wa kwanza.
Yes.
Amen.
Amen.
Ijapokuwa ni Abrahamu anatajwa wa kwanza kwenye hii imani. Amen.
Amen.
Lakini utaona kwamba mtu ambaye anaonekana kama ndiye wa kwanza kwenye hii imani aliitwa nani? Hebu tusome mstari wa 4 wa Ibrania 11 mstari wa 4.
Ya Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini.
Kuliko Kaini.
Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki, Mungu akazishuhudia sadaka zake. Na kwa hiyo mjapokuwa amekufa angali hakinena.
Unaona bwana, kwa imani nani ametajwa kwa imani wa kwanza? Kwa imani wa kwanza ametajwa ni nani?
Abili.
Ni Abili ametajwa wa kwanza. Lakini leo Biblia inasema kwamba Abrahamu yeye ndiye baba wa imani yetu. Si ni kweli mtu wa Mungu? Lakini Kaini, kulikuwa na Kaini na kulikuwa na nani mtu wa Mungu? Kulikuwa na Abeli. Hawa wanaume wote wawili kwa sababu ya kumpenda Mungu, kwa sababu ya kumtumikia Mungu, walifika siku moja ile imani iliyo ndani ya maisha yao ikawaongelesha, ikawaambia waende wakamtolee Mungu ibada ya sadaka. Na ijapokuwa wahubiri waliwadanganya kwamba Kaini alitoa sadaka zile ambazo zimevunjika vunjika, nyanya zile zimevunjika vunjika, na wanajua kwamba ati Kaini alipeleka viazi zile zimedungwa dungwa, na wanasema kwamba Kaini alipeleka nduma zile ambazo ziko na maji maji. Lakini waambie kinagaubaga kwamba hakuna kitu kama hicho kwenye Biblia. Kaini hata ukisoma Biblia inasema kwamba na yeye vile vile alichagua vitu vizuri kwenye uzao wa mambo yake ya shambani na akapelekea Mungu. Naye mtumishi wa Mungu Abeli akachagua ng'ombe, akachagua kondoo, vitu za wanyama akapeleka kama sadaka mbele za Mungu. Lakini sadaka ya huyu bwana ikapokelewa sana na Mungu kuliko sadaka ya huyu jamaa mwingine. Bwana Yesu apewe sifa. Na hiyo ni kusema namna gani mtu wa Mungu aliye hai? Ambayo inasema walipokuwa wakitoa sadaka zao mbele za Mwenyezi Mungu, ya mtu mmoja ikakataliwa, lakini ya mtu wa pili ikakubaliwa. Kwa nini sadaka ya mmoja ikataliwa? Ni kwa sababu anaifanya nje ya imani.
Amen.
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 Lakini huyu anatoa kwa imani, na ndio Ndio maana imani yetu leo hii inalinganishwa na imani ya Abrahamu. Na hiki kitabu ambacho nakusomea kinaongea kuhusu mashujaa. Hebu sema mashujaa. Ni kwa nini waitwa mashujaa? Maana shujaa ni mtu ambaye ameenda kiwango ambacho mtu wa kawaida hawezi kwenda. Sema haleluya. Shujaa ni mtu ambaye amefanya mambo ambaye mtu wa kawaida hawezi akafanya. Haleluya. Shujaa ni mtu amepitia njia ambayo inatisha, njia ambayo mtu wa kawaida ama mwanamke wa kawaida hawezi akapita. Na ndio maana akaitwa shujaa, mtu wa Mungu aliye hai. Leo hii kwenye kipindi cha corona, sijui ni bishop yupi ama ni pastor yupi ama ni mwanamke yupi, Mungu akiwa juu mbinguni anaweza sema kwamba huyu ni shujaa, maana haongei vile ulimwengu unaongea, maana haogopi kile ambacho ulimwengu unaogopa, maana haangalii habari zake hazitokani na zile habari ambazo zinatolewa na idara za afya na idara za kutoka sehemu mbalimbali. Shujaa ni mtu ambaye amefanya kitu ambacho si cha kawaida. Haleluya. Na ndio maana Danieli anasema, na kwa wale watakaokuwa wanamjua Mungu wao siku zile, anasema jambo la kwanza, they shall do exploits. Shujaa ni mtu ambaye amefanya exploits. Shujaa ni mtu ambaye kile kinaua watu hakimuui. Amen. Hakufii mahali wale wengine wanakufia, haishii mahali wengine wanaishia, ametoboa mbele. Kitabu cha Waebrania kinaongelea kuhusu mashujaa wa imani, na kimeleta sasa pointi ambayo leo hii tunaiangazia inayosema pasipo imani kama ya Habili. Amen. Pasipo imani kama hiyo ya mashujaa wa imani kama Abrahamu, pasipo imani kama ya Samsoni, pasipo imani kama ya wajamaa ambao waliangusha falme, pasipo imani kama ya watu ambao walikuwa wadhaifu na baadaye wakatiwa nguvu, hatuwezi kumpendeza huyu Mungu aliye juu mbinguni. Sema amen. Halo. Abrahamu hakushinda kwa sababu ya imani ya asili ya kichawi na kiganga na majini. Abrahamu hakushinda kwa sababu ya imani ya madhehebu. Abrahamu alishinda kwa sababu ya imani, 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 imani ya Kristo. Sema haleluya. Na ndio maana leo hii Bible inamuita baba yetu wa imani Abrahamu. Hebu sema kwa sauti, sema kwa sauti, sema baba yetu wa imani Abrahamu.
Baba yetu wa imani
Hebu nione wanaume na wanawake ambao wanasema nataka kuwa kama baba yangu Abrahamu. Amen. Without this faith,
can't please God.
it is impossible to please God. Na angalia leo hii mwanadamu huko mahali hapa, isiwe kwako kila saa inasoma impossible. Angalia kwako isisome nini? Impossible. Angalia kwako kila saa isinenwe impossible. Maana kuna watu wametenda makubwa mbele ya watu, lakini haimpendezi Mungu aliye juu mbinguni. Oh my God. Hallelujah. Kuna watu wana dini kubwa hapa chini ya jua ambayo imejaa watu, lakini bado Biblia inasema haiwezekani huyo akampendeza Mungu. Ni kwa sababu gani? Maana imani yake haijajumulishwa na imani ya mashujaa hawa wa imani. Haleluya. Kuna watu wanamiliki tauni, kuna watu wana dini kubwa ambazo zimejengwa na mali na fedha na baraka nyingi sana, lakini hawana imani hii ambayo Bible inahitaji mtu wa Mungu aliye hai. Maana imani hii haichanganyi. Peter, Hauwezi kujidanganya kwamba uko ndani ya imani hii na unaletea watu sarakasi kanisani. Mtu yeyote anayetembelea kwenye imani hii ni lazima awe mwangalifu. Maana nimesema kuna wengine ambao walikuwa kwenye imani na wakaanguka, na kuna wengine ambao hawajaingia bado kwenye ile imani. Lakini Mungu anaongea kuhusu imani ya kukasia, atakayevumilia mpaka wapi? Haleluya. Mimi kwamba sio kwamba Mungu akileta hilo neno sio kwamba ajui kwamba kuna mambo ya kuvunja moyo. Mungu anajua duniani mna mateso. Anajua duniani kuna kuishiwa na pesa. Anajua duniani kuna kukosa ujira. Anajua duniani kuna watu, kuna vita. Lakini anasema ujipe moyo, uhakikishe kwamba umemalizia vizuri, ili mwisho wa safari usije ukapata aibu. Maana Biblia inasema ya kwamba kuna watu kwao itakuwa ni heri kama hawangekiri imani hii kuliko kuikiri na kufikia mahali wanaiacha. Sema amen. Ukiingia kwenye imani hii ambayo naongea habari yake, ukitoka mtu wa Mungu huwezi kumpendeza Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mahali Yesu Kristo alisema hivi. Anasema kwamba imani hii ameilinganisha na mtu ambaye ameshika jembe ya kulima na ng'ombe. Sema amen. Anasema huyo mwanaume ama mwanamke akishika jembe ambayo analima na ng'ombe na afike mahali aangalie nyuma, anasema huyo hafai kwenye imani. Sema amen. There are men there and the women who have been disqualified. Imani imewatema, imani imewatenga, ni kwa sababu walipoingia ndani ya imani, haleluya, hawakuvumilia, waliendelea wakaendelea. Yaani kumbe mtu anakaa kwenye imani maana mambo yake ni mazuri. Yaani kumbe hao ni wale wanakaa kwenye imani maana wako na chakula, wanakaa kwenye imani maana wameolewa, wanakaa kwenye imani maana wako na wanaume na wanawake wazuri, wanakaa kwenye imani maana wako kwenye kazi nzuri. Hawajui kukaa kwenye imani. Imani hii ni lazima ionekane hata wakati mambo na hali imebadilika ndani ya maisha ya mteule. Sema amen. Yesu anasema atakayeshika jembe na aendelee, aendelee na afike mahali aangalie. Biblia inasema huyo hafai. Sema huyo hafai. Sema hafai. Niliangalia kitabu cha Luka Mtakatifu mahali nikashtuka, Biblia ikisema kwamba mwangalieni, inasema mkumbukeni mke wa Lutu. Alafu inafika maajabu tu. Go and read for yourself. Hiyo verse inanishangaza sana mtu wa Mungu. Inasema remember the Lot's wife. Alafu ikwambie nini kitu kingine? So unafika unajiuliza swali yako kwamba ni nini nakumbukia kwa mke wa Lutu? Kumbe mke wa Lutu analetwa kama picha ya wale watu ambao wanaanza imani lakini wanafika mahali wanaangalia nini? Wanabaki wakiwa jiwe tu la kuwapoindiwa. Kwamba this man, he used to be a powerful man. This man, he used to cast out demons. This man, he was a big preacher. This lady, he was a big singer. Unakuwa jiwe tu. Sema Bwana Yesu, nimekataa kuwa jiwe la kutazama na watu. Nataka niwe wa mbele kwenye laini ya imani kwa jina la Yesu. Jipigie makofi mtu wa Mungu aliye hai. Anasema mkumbukeni Mungu wa nani? Maana baada ya kuingia kwenye imani alifika mahali akaacha ile imani. Sasa Biblia hapa inasema kwamba pasipo imani hiyo, lakini kuna watu ambao walivumilia. Mimi kwamba sio kila mtu ambaye aliangalia nyuma. Mzee wake yeye alisikiza imani. Amen. Maana imani inaongea. Sema imani inaongea. Ambia mzao imani inaongea. Unajua imani inaongea namna gani mtu wa Mungu? Hapo chini kuna maana kuonyesha ndio ujue kwamba imani inaongea. Hebu tusomee mstari ule ambao, tusomee mstari ule wa 8.
Kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika,
Kwa imani Abraham alipoitwa aliitika.
atoke aende mahali pale
Akaambiwa atoke aende mahali pale ambapo atakapopewa na Mwenyezi Mungu.
atakapopapata urithi. Akatoka asijue aendako.
Baba anasema anatoka asijue Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Umeona imani inaongeanga? Nini kinamwongelesha Abrahamu? Nini kinaongea na moyo wa Abrahamu? Kinamwambia Abrahamu, hata kama baba yako ako na mali, hata kama baba yako ako na vitu, hata kama baba yako amejaa kila kitu, anaambiwa hapa sio mahali penye urithi wa maisha yako, na sio mahali ambapo Bwana akiwa juu mbinguni anatamani kuona ukiwa unakaa. Abrahamu akaambiwa toka uende mpaka mahali ambapo imani hii itakayokupeleka. Ina maana watu wote ambao waliotii imani hiyo, waliotii sauti ya imani, hao wamejumulishwa katika imani ya baba yetu Abrahamu. Sema haleluya. Abrahamu akaongeleshwa, akaambiwa Abrahamu, toka uende.
Mstari wa 9.
Mstari wa 5. Mstari wa 5 brother.
Wa 3, wa 5.
Wa 5.
Kwa imani Enoko alihamishwa
Kwa imani Enoko alihamishwa,
asije akaona mauti,
na Biblia inasema wala hakuonja mauti,
wala hakuonekana,
wala hakuonekana,
kwa sababu Mungu alimhamisha.
kwa sababu Mungu alimhamisha. Hebu mtu aseme haleluya.
Haleluya.
Huyo ni mwanaume ambaye aliingia kwenye imani hii, alivumilia kwenye imani hii na akaendelea kwenye imani hii, ikafikia kiwango ambacho hata wakati Mungu alikuwa anaona kwamba kifo kinaua watu, kifo kinaondoa wanaume, kinaondoa mashujaa, bado nasema mtumishi wa Bwana akanyakuliwa, akapelekwa, akaongozwa mahali ambapo, haleluya, haleluya, mahali ambapo hakuonekana tena.
Haleluya.
Maana Bwana ameniambia hivi tena kwa mkono wake wa hodari amenifundisha.
Kwa mkono hodari akanifundisha nisiende katika njia ya watu hawa,
Jambo la kwanza, nisienende kwa njia ya watu hao.
akisema, msiseme ni fitina katika habari za mambo yote ambayo watu hawa wanasema
Akisema usiseme ni fitina katika mambo yote ambayo watu hawa wanasema, maana ni fitina. Endelea.
ni fitina, msihofu
Anasema ni fitina hiyo yote, usiogope kwa hofu yao, wala usiogope.
kwa hofu yao, wala msiogope. Bwana wa majeshi ndiye mtakaye
Imani yangu inasema Bwana wa majeshi ndiye atakayemwogopa.
na awe yeye hofu yenu.
Haleluya!
Amen.
Anasema na huyo Bwana awe ndiyo hofu yetu
Na awe yeye utisho wenu.
na awe ndiye utisho wetu. Hiyo naongea na nani? Mtu wa Mungu aliye hai. Ninaongea kuhusu imani, imani ambayo inashinda ulimwengu. Ninaongea kuhusu imani, imani ambayo inakufanya kuwe special na watu wale ambao wanakaa hapa chini ya jua, imani ambayo inakupa matumaini mahali ambapo hakuna matumaini, imani ambayo inaponyanga maisha yako. Na ndiyo maana Mungu wa mbinguni anatuangisha wale wote ambao wamekaa kwenye imani hii, anawaambia ni vizuri wakishaokoka waishi kwa imani, wakae kwa imani, watembee kwa imani, waongee kwa imani, yaani mambo yao waonekane wakiwa ni watu ambao walio na imani. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Na mstari wa 8 wa 7 umesema ya kwamba kwa imani Nuhu, kwa imani Nuhu wakiisha kuonywa na Mungu katika habari za mambo yatakayoonekana hayajaonekana bado, kwa jinsi alivyokuwa ni mcha Mungu, aliunda safina apate kuokoka yeye na nyumba yake. Haleluya! Maana imani inaongea na sauti ya imani inasikika na wale tu wanaokaa ndani ya imani. Imani inazungumzanga, imani inalegezanga watu, imani inafundishanga. Bwana Yesu apewe sifa. Inafundisha kina nani? Inafundisha wanaume, inafundisha wanawake ambao wanakaa kwa imani. Na ndiyo Biblia inasema ya kwamba hata wazee wa zamani waliitishwa, walifundishwa, walionywa na ile imani ambayo walikuwa ndani yao. Haleluya! Watu wakisema ni salama, imani inasema hapa sio salama. Wakisema hapa ni pazuri, imani inawaambia hapa sio pazuri. Wakisema tupitie njia hii, imani inawaambia hapana. Haleluya! Na ndiyo maana Biblia inasema ya kwamba pasipo hiyo imani, hebu nisikie haleluya. Biblia inasema pasipo imani, pasipo imani, pasipo mwanamke aliye na imani hiyo, pasipo mwanaume asiye na imani hiyo, Biblia inasema haitawezekana, haitawezekana kumpendeza Mungu aliye juu mbinguni.
Haleluya. Amen.
Sema haleluya. Imani ni kuwa na uhakika na Mungu wako. Na Biblia inasema pasipo imani, pasipo imani wanaume, pasipo imani kanisa, haiwezekani kumpendeza Bwana. Ni lazima uishi kwa imani. Imani inapeana mwelekeo, imani inapeana Msaada. Imani haiachangi mtu wa imani haangamie na watu wengine. Imani haiachangi mtu wa kawaida akae maisha ya kuteseka. Hebu angalia kwenye Biblia, kwa hao mashujaa wa imani, utaona wanaume ambao hawakuwa na kazi, wanaume ambao hawakuwa kwenye makampuni, watu ambao hawakuwa na pesa, lakini Biblia inasema ya kwamba siku zote Mungu aliye juu mbinguni aliwalisha chakula cha nyikani, aliwalisha chakula cha jangwani, walikula asali, tena walitembea. Bali sema hawakuwa na nguo nzuri, hawakuwa na makoti, hawakuwa na vitenge, lakini waliishi kwa kuvalia manguo za ngozi za wanyama. Na hivyo akasema tunapendeza maana tuna Mungu. Maana haiwezekani ipendeze mtu amevaa suti nzuri lakini hana Mungu aliye juu mbinguni. Haiwezekani mwanaume ama mwanamke awe na gari nzuri, maana mambo hayo yote yanapatikana. Kuna watu wana pesa, kuna watu wana mali, kuna watu wana kila kitu, lakini wamekosa Mungu ndani ya maisha mwao. Ninakuombea wewe uliye mahali hapa, ni heri ukose yote ya dunia. Ninasema ni heri ukose, heri ukose yote ya dunia, heri ukose mambo mazuri, heri ukose mlumba, heri ukose siake chini ya jua, lakini uwe na Bwana Yesu Kristo ndani ya maisha mwako. Imani hii ilikuwa na wazee wa zamani. Sio kawaida mtu kama Abrahamu kusikia Mungu akiongea na hajaona umbo wake, hajaona mwili wake, hajui ni mtu anaongea ama ni mnyama anaongea, lakini anasikia sauti ikisema, toka Abrahamu uende mahali ambapo nitakapokuonyesha. Na anatembea kwa imani, anasema nime Mungu, anaambia watu wa kwake, anaambia baba yake, anaambia ndugu yake, Mungu ameniongelesha, Mungu ameongea na mimi. Anamuuliza, je, umemwona Mungu? Anasema sijamuona, lakini kuna sauti, na hiyo sauti naiamini. Haleluya! Na mimi nasema kwa wale ambao tumemwamini Yesu Kristo, Yesu amesema nitakuwa pamoja. Haleluya! Anasema nitakuwa pamoja nanyi mpaka ukamilifu wa dahari. We have Jesus. Tell your neighbor, mwambie neighbor, hata niwe sina pesa, but I have Jesus in my life. Haleluya! Anajua nitakula nini, anajua nitavaa nini, mtu wa Mungu aliye hai. Na huyo Yesu ambaye nimemwamini ameniambia nisifikirie kuhusu mambo ya kesho. Anasema kesho yenyewe itajishughulikia, mtu wa Mungu aliye hai. Kwa hivyo sipatiani nafasi kwa mwanadamu yeyote ambaye hajaingia kwenye imani hii aanze kunitisha na mambo ya kesho na mambo ya next year. Ninamwambia no, next year imani inasema itashughulikia. Haleluya! Bible inasema pasipo imani, hata wewe ambaye ni mgonjwa, pasipo imani kwa Mungu utakufa. Amen. Maana madaktari wote Kenya na Europa na kila mahali wamesha inua mikono, hata kama sio asili, wanakuandikia pale juu kwenye mabango yao, wanasema we treat but it is the Lord who heals. Sasa uniambie kwamba utaka imani kwa madaktari ama ni kwa Mwenyezi Mungu? Naongea kuhusu imani ya kukasia, imani ya kuendelea, imani ya kumjua Mungu. Hawa wanaume waliitwa mashujaa, maana walisema hata kama kuna moto namjua Mungu, hata kama kuna jehanamu namjua Mungu, ataniokoa na jehanamu, ataniokoa na mambo ya sahihi na mambo ya jayo.
Amen. Amen.
Pasipo imani, pasipo wewe uliye mgonjwa, kuna imani ambao haiwezi kukuacha ukufe.
Amen.
Nilisoma maandiko mengine juzi kuhusu mwanamke mmoja ambaye aliyetokwa na damu miaka 10 na Biblia inasema alitesekea kwenye mikono ya madaktari wengi. Na Biblia inasema kwamba lakini hali ya huyu mwanamke ilizidi kuwa mbaya mpaka aliposikia. Sema kusikia. Sema aliposikia imani hii ya Yesu Kristo. Akasema na huyo Bwana Yesu anapatikana wapi? Huyo mwanaume anapatikana wapi? Akaambiwa it is very simple, unaweza kumuona mahali popote. Akasema nitahudhuria mkutano wake, na maana hapa kuna watu wananipinga kiimani, nitapita kwa nyuma, nitapita kwa nyuma. Sema nitapita kwa nyuma, mtu wa Mungu. Sema nitapita kwa nyuma. Akapita kwa nyuma, akagusa vazi la Bwana Yesu Kristo, na immediately yale majini Yalikuwa yananyonya damu yake kila siku, yakakemewa, yakaachilia. Damu yake ikakauka mara moja, mishipa ambayo haikufanyiwa operation na mwanadamu. Mungu aliye juu mbinguni akafanya hiyo kitu. Hebu nisikie, angalia habari sasa kwa kitu. Nisikie niongee point, mtu wa Mungu. Imani ambayo naongea habari yake ni imani ambayo inakaa kiwenda wazimu. Imani ambayo hakujatokea shule yoyote wala hospitali yoyote inayoweza kutambua ni nini kiko ndani ya imani hii. Amen. Bwana apewe sifa. Yaani wasomi, wanasayansi, wana theologians wamekosa kuelewa ni wazimu wa namna gani uko ndani ya imani ya mtu ambaye anamwamini Yesu wa uzima peke yake. Amen. Wanasema alikuwa mgonjwa na akakataa dawa, lakini anaonekana akiwa mzima ameshapona. Amen. Imagine ni mahali ambapo ukimwi unaua watu ukimwi, lakini wewe Mungu anakuponya miraculously. Amen. Pasipo imani haiwezi kumpendeza Mungu. Unaweza ukawa mahali hapa mtu wa Mungu, lakini umpendezi Mungu. Unaweza kuwa kwa mahali hapo uko tayari sana kumtumikia Mungu na vitu vyako na mali yako na mwili wako, lakini iwe hujaingia kwenye imani ama umechanganya. Maana imani hii mtakatifu haichanganyi. Imani hii ni ya kipekee. Ni imani ambayo ni ya mtu ametolewa gizani anaingia nuruni. Mimi kwamba imani hii inaitwa imani ya nuru. Zingine zote chini ya jua ni imani ambazo ni potofu. Ni imani ambazo hazina Mungu. Pasipo imani, pasipo imani haiwezekani. Sasa ndio nimalize. Yawezekana unaniuliza mchungaji, na mimi nitafanyaje ili niwe na imani hii? Nini dalili? Nilikwambia chanzo cha kuingia kwenye imani hii. Kwanza usikie habari za Yesu, na wewe usiamini na moyo wako, na usikiri na kinywa chako, hapo unaokoka. Ukiokoka umeingia kwenye imani. Sema amen. Tena na hiyo. Sasa kitu kimebakia cha pili ni hicho sasa cha kwamba ukisha kuingia kwenye imani ya Yesu Kristo, kule kuendelea, kule kutokusimia, kule kutokurudi nyuma, kule kutokata tamaa, ndio kuwa katika imani, mtu wa Mungu aliye hai. Na ukiwa ndani ya imani hii, maana nimesema imani huwa inaongea, inasema kitu chochote utakachofanya pasipo hii imani, Mungu aliye juu mbinguni atakihesabu kuwa ni dhambi kwako. Sema amen. Sio kama naongea na mtu ananisikiliza. Hii imani inasema kwamba na kitu chochote wewe mwanaume ama mwanamke umeokoka, utakapokifanya pasipo imani hii itakuwa ni dhambi. Lakini Yesu alisema imani hii ungekuwa nayo ndogo tu kama punje la haradali, anasema kwamba hapo ndipo ungeambia mlima uwe mlima ng'oka, na mlima ungekwenda. Usidanganywe na wachungaji. Kile kinafanya unaona kwamba wachungaji wameshindwa kustahimili jua hii ya corona ni kwa sababu wamechanganya hizo imani ngapi? Tatu ambazo nimekutajia. Utapata ni mchungaji lakini anaamini imani ya asili ile ambayo kuna mganga ni kuna mchawi. Utapata kwamba ni Mkristo lakini vile vile ako na Illuminati na mafrimaso. Ni Mkristo na amechanganya kiimani. Tungekuwa hatuna sarakasi hapa kanisani wapendwa, corona ni one touch. Sema one touch. Maana corona haisimami mahali kuna imani. Wewe sasa hivi sasa hivi moja sasa hizi. Can I ask one question before I finish? Can I ask one question, church? Bwana Yesu apewe sifa. Saa hii wewe upewe kuchagua corona ama kuwekwa ndani ya moto umewaka kiberiti mara 7. Ungechagua nini wewe? Fanya namna kama unanisikiza. Kama unaelewana utakuwa labda unisikize.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Namalizia na kuuliza hivi, ungepewa uchague corona, uwe mgonjwa corona ama utupwe kwenye moto ambao umewaka kiberiti mara 7, wewe ungechagua nini? Moto.
Corona.
Haya, umeaya maji mbona? Moto.
Corona. Na zote si
We, hebu uliza mwenzako kwamba hii swali unasikia hii swali kweli wewe? Maana kuna mwingine anajifanya mbisi hapa asikii. Na kuuliza saa hii, kati ya corona na kuwekwa ndani ya moto ambao umewaka moto mara 7 ni ziwa. Ziwa ni mahali unaongelea kwenye moto. Utachagua ziwa ama corona?
Corona itakuwa sahi. Corona itakuwa.
Corona kuua.
Lakini moto ukichomeka kama unaamini Yesu utaenda mbinguni.
Haleluya.
Amen.
Hebu pigeni makofi huyu mzee wetu bwana sana. Kwa baba wa corona atakuokoa. Bwana apewe sifa, lakini sawa tu. Lakini uliza hawa mko hapa. Wewe corona na moto uchague nini?
Corona ndio afadhali utakufa polepole.
Wewe no giti ya mundu kule kule.
Corona utakufa baada ya siku 14.
Oho.
Utachukua muda kabla hujakufa. Lakini kwa moto ni mara moja.
Ni mara hiyo hiyo hiyo.
Na story yako.
Haya, hiyo ni another explanation. Mtu wa Mungu amesema kwamba corona inachukua siku 14 ndio ukufe. Lakini moto ukiingia saa hii yako imesaulika.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sasa niambie, kama Mungu ana uwezo wa kuokoa mtu kwa kifo cha sekunde sekunde, asikuokoe na kifo cha 14 days.
Ashindi.
Halo.
Halo.
Kanisa, naongea na nyinyi kanisa bwana.
Hey.
Nisikize bwana mkubwa. Nakuuliza, kama Mungu anaokoa mtu na moto ambao ni wa saa hiyo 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 hiyo, unarushwa na yako inasaulika, huyo Mungu hawezi kukuokoa na kitu ambacho kinakuacha hai, kinakuweka mahali kwenye ukuta, kimekufungia, kinangoja kikukule baada ya siku 14. Ni wapi ambapo pana nafasi ya kuomba?
14.
Maana korona ikikushika leo hii imekupatia 14 days za kwamba kuna maumivu, lakini yale maumivu hayawezi kutafia na imani. Mimi kwamba imani ndani yako itakuwa bado inaweza kuongea, inasema ee Bwana Yesu, uniokoe vile uliokoa Danieli, uniokoe, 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 uniokoe.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Lakini sasa moto
Power.
usipoombea hapa juu kabla, unaona kama hapa juu sasa niko hapa juu. Ona hapa nimesimama. Niangalie bwana, niangalie tu mtu wa Mungu.
Yes.
Hapa nimesimama. Moto usipo saa ile unashikwa unajua kwamba utageuka ama utageuka. Hapo usiposema Bwana Yesu nisaidie, umerushwa kaa. Umezama.
Amen. Umekwisha.
Sasa hiyo umefanya nini mtu wa Mungu? Umezama. Lakini kwa kwamba huyu Mungu ambaye tunamwamini, kama anaweza kukuokoa siku na moto wa saa hii, anaweza kukuokoa na kitu ambacho kinaua watu masiku 14.
Amen.
Sawa amen.
Amen.
Kitu kinachoongea ndio hicho, mtu wa Mungu. Imani. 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 Sema imani.
Imani.
Bible inasema pasipokuwa na imani haitampendeza Mungu.
Yes.
Haitampendeza.
Mungu
Na Biblia yake ikasema maana, na hapo ndio tunaendelea next study nyingine. Maana mtu anayemwendea Mungu, jambo la kwanza lazima aamini kwamba mwenye amemwamini anaishi.
lazima aamini Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Do you need ambassador to go to heaven so that you may talk with God?
No.
Do you need assistance?
No.
Do you need some documents?
No.
Are there some requirements of your documents and the CVs in order to reach where God is?
No. No.
Tunamwendea Mungu na vitu gani?
Viwili.
Sema mbili.
Mbili.
Kitu ya kwanza imeitwa identification card. Imeandikwa imani.
Imani. Amen.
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 We, ongea na mtu mwambie Mungu aonekanagi na watu ambao hawana imani na yeye. Nimekuja nikujibu swali ile swali umekuwa ukijiuliza kwamba pastor, nimekuwa nikiomba, nimekuwa nikiteseka, nimemulilia Mungu na Mungu anisikilizi. Nimekwambia Mungu aonekanagi na mtu ambaye hana imani na yeye. Mungu ukifika kwenye gate ya mlango wa mbinguni baada ya kubisha, Mungu anataka akuone ukiwa na identification card. Inasema kwamba uwe na imani. Imani. Document peke yake ambao you are required uwe umeshika kwenye mkono, maana utaulizwa kwamba iko wapi cheti cha kumuonyesha Bwana? Wapi cheti? Hapa iliwe namna hiyo, mtu wa Mungu aliye hai lazima uwe na nini? Na cheti hiki akipeani na dini.
Huh?
Cheti hiki cha imani akipeani na mabishops, akipeani kwa kuombewa. Bwana Yesu apewe sifa. Akipeani kwa kuombewa, kinapeanwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mwache tu akae hapa ubiri kama anahubiri. Akipeani kwa kuombewa.
Yes.
Cheti cha kuwa na imani kinapatikana kwa mwanaume ama mwanamke ambaye anajinyenyekesha msalabani.
Amen.
Kinapatikana kupitia injili ya msalaba.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kinapatikana kwenye imani ya kumwamini Yesu Kristo. Na njia ya kumwendea Mungu ya kwanza ni maombi, na ya pili kwenye yale maombi ambayo unamwendea ni lazima uwe na imani. Biblia inasema imani inasema na wale wanaomwendea Mungu ni lazima waamini ya kwamba Mungu yupo na kwamba ana zawadi ya kila mtu anayemwendea Mungu aliye juu mbinguni. Hebu simama na miguu yako miwili mbele za Bwana. Ni nani ye, nani kama wewe?